Sehemu moja tu ya right ya mwanamke.
Mashetani za huyo.
Hey, amechoka.
Are you for real?
We never thought that you will come back.
Kamete is my very, very, very good name. Yeah, na awamu hii makala haya yanakujia kutoka the home of champions Eldoret. Collins Lisievi ndiye mgeni ambaye niko naye. Na Collins Lisievi, he received a prophecy, that got him into a lot of problems 2 years later, even without his knowledge. Okay? Ladies and gentlemen, this is Collins Lisievi's story. Yani wewe, a prophecy was given and then you chose to ignore
Yes. I ignored the prophecy.
because now kuna venye wewe ulikuwa unataka mambo ifanyike, and of course Nairobi was calling.
Yes, Nairobi was calling.
Kumbe this Nairobi was calling with so many other things.
So nilipomaliza shule mwaka wa 2011, yeah, by then nilikuwa nafanya kazi ya kadi.
Yep. Ndio.
Kadi ni wale watu ambao wanasaidia wale matajiri kucheza golf na kuwa instruct.
Oh, yes.
So nilikuwa nafanya hii kazi na in the process pia nika fall in love na game ya golf.
Eldoret? Mm-hmm.
Ni mchezo wa matajiri, lakini in one way or another unaweza pata chance pia wewe indulge, na pia ukienda until professional you can still succeed in life, na pia ni kitu yenye itakufanya jina yako inuke.
Yeah. Uh-huh. Yep.
So hii ndio kitu yenye mimi nilikuwa naangalia.
Mm-hmm.
At first sikuwa nadhani hivyo. So early at the age of 12 my dad alini organize nikaingia kuwa kama kadi.
Mm-hmm.
But first kama mtoto mdogo hauwezi kwa sababu uko underage.
Yeah.
Nikakuwa nafanya kama ball boy kwa tennis court, kuokota mpira na kutumia wale wachezaji.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So venye nilienda nikafikia miaka 18, of course kama kuna wachezaji wengi nilikuwa napata kazi.
Mm-hmm.
So as time goes by nikakuwa hitimu miaka, nikapata ID. So nikakubaliwa kuwa kadi kamili.
Mm-hmm.
Na in the process nika join Kenya Junior Golf Foundation.
Mm-hmm.
Nikakuwa nacheza, nikaenda sehemu nyingi katika taifa letu la Kenya.
Okay.
Na from there sasa nikakubaliwa na club kwa sababu game ilikuwa nzuri, nikaonekana kwamba niko na potential.
Mm.
Nika join kitu inaitwa Caddy membership.
Mm-hmm.
Caddy membership ni wale wenye wanasaidia wale, lakini wanaonekana kwamba wako na ile potential, wanaweza cheza golf na wakarepresent club na pia hata taifa akienda zaidi.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
So nikapata hiyo opportunity kama caddy member, na in the process nilikuwa nacheza, tunacheza na pesa, tunacheza na matajiri wale na tunacheza na pesa.
Yeah.
So ninawakula kwa sababu mimi ni pro. So in the process pia na ile pia pressure, kuna makosa ilitokea pale club.
Okay. Mm-hmm.
Na wenye makosa ilitokea haikuwa makosa kubwa.
Muliundana anyway. Acha ninyamaze, eh.
So haikuwa makosa kubwa.
Okay.
Ni kama mtoto ameiba sukari nyumbani.
Mm, okay.
Huwezi muadhibu na ukamwambia wewe enda kabisa.
Mm.
Unamwadhibu kidogo tu, alafu unampatia hiyo chance pia. Of course ni mtoto.
Okay. Yeah.
So hii inamaanisha kwamba singeenda golf course yoyote Kenya. Na hiyo haikuwa serious game, ilikuwa tu like a friendly game. Unajua kama ingekuwa competition ingekuwa even serious.
All right. Mm-hmm.
So then nikaona mambo imekuwa magumu sana.
Mm.
Nikakaa hapa Eldoret kwa mwezi mmoja. Na pia nilikuwa naenda kanisa, ni mtu nilikuwa napenda kanisa sana. Na ninashukuru Mungu kwa ajili mchungaji alikuwa ananiombea mara nyingi na ananiambia tufanye hivi, akiona kitu mbali ananiambia tunaomba, na pia kitu kikuja haina ile uzito sana.
Mm.
So this time round nikakaa chini nikifikiria sana na nikajiambia si Nairobi pia kuna chances mingi na kuna watu wametoka hapa Eldoret wakaenda kuna wakafaulu.
Mm-hmm.
Hata ni one of the good professional golfers we have in the country now. So nikasema nitaenda pale Kabete, hapa Kabete. So nikajua niko na opportunity ya kwenda hapa. In as much kwa sababu hii kitu sio serious sana. Hii ni kunitisha hapa na maybe huyu hataki pia niende nikuwe pro kama yeye.
Wacha niende Nairobi.
Wacha niende Nairobi. Lakini before niende nikasema hapana. Wacha niende pia niongee na mchungaji pia ni share na hii thought yangu. Nione kama is it really a good idea. But back in my mind nilikuwa nimesha make up my mind somehow. Kwa sababu nilipoenda kwa huduma siku ya Wednesday Nikapata mchungaji na tukaongea mambo mingi na nikamweleza kila kitu ilikuwa kimenileta kanisani leo. Akaniambia, hebu niambie. Nikamwambia sasa pastor, mimi naona maisha yamekuwa ngumu hapa, nimepotesha kazi pale penye nilikuwa nategemea, na ninaona ni heri niende Nairobi ndio niendelee na golf, na pia Nairobi kuna pesa nyingi, ndio niweze pia kusaidia nyumbani, kwa sababu mimi ndio mkubwa na wazazi pia wanategemea kwa njia kubwa.
Mm. Mm. Mhm. Yeah. Yep.
So nikaona nikikaa hapa itakuwa burden, nikaamua nikaenda Nairobi.
Mm. Mm.
Sasa pastor akaniambia ni vizuri, akaniambia hebu tuombe. So alipoomba akaniambia Collins, sijui kama utakubaliana na hii mambo ambayo ninaona, lakini Nairobi kuna shida nyingi sana. Roho wa Mungu ananiambia usiende Nairobi. Na pia ninaona msichana mtakutana na yeye na atakuwa shida kubwa sana kwa maisha yako, atakuletea shida nyingi. Na mimi sasa nilikuwa naona sasa Nairobi ndio pale shida zangu zote zitatatuliwa.
Mhm.
So of course 2 weeks later mimi nikapanda safari nikaenda Nairobi. At first kuingia ilikuwa ngumu kwa sababu kuna wale watu wenye walikuwa hapa Eldoret before na wamejua story.
Unawajua jua. Naam.
Na sasa lakini nikapenyeza penyeza tu nikaingia.
Mhm.
Na nikaanza tena ile kazi ya kadi. Na Mungu pia alikuwa amenipatia kibali, nikapata wateja wengi na kazi ikaanza vizuri sana.
Mhm.
So nilikuwa bado naishi na rafiki zangu, lakini with time nikapata kwangu.
Mhm.
Tulikuwa naishi huko mashamba, huko Kabete ndani kabisa.
Mm.
Lakini with time nikapata, nikajikombolea nyumba na nilikuwa na pesa pia. Na sijashare kwamba pia nimefanya catering. So in the process pia nilikuwa napata kazi hapa Eldoret, narudi napika na kwa functions of course.
Mhm.
Ninapika na napata pesa nyingi. So baadhi ya zile pesa nikajikombolea nyumba yangu.
Yeah.
Na venye kwa hii nyumba yenye nilienda nikakomboa sasa Nairobi, sasa nilipata nyumba hapo tu panaitwa Ndumbuini. Nikapata nyumba ya shilingi 2500. Nikalipa nyumba nikaishi. Mwezi wa kwanza bado nilikuwa nalala chini kwa sababu nimenunua mattress. Unajua maisha inaanza sasa.
Mm.
Pesa niko nayo ya kukula, sina njaa. Niko na wateja Mungu amepatia wengi. Na bado nilikuwa naomba kwa sababu kuna pastor alifundisha kuomba sana. So kama bado nalala chini, kwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu nikaweza kununua kitanda na nikanunua meza ya kupika. Kwa nini naelezea hii mambo ya meza ya kupika? Kwa sababu pale penye nimeweka meza, nikisimama kuna apartment iko pale juu.
Mhm.
Apartment. Na sasa kila saa nikisimama jioni na zile nimetoka kazi napika, ninaona msichana kule akiwa huko juu anafanya shughuli zake, pia ni kama jikoni yao ilikuwa kwa dirisha.
Akifanya nini?
Over time sasa unaona ile curiosity ndio umetoka sasa Eldoret of course.
Badala upike kwako unashinda ukichungulia huko nje.
Sasa napika lakini bado naangalia apartment iko juu.
Kwani hawakuwa na curtain?
Sasa unajua jikoni ya yeye curtain.
So unamuona.
Ninamuona.
Mhm.
Sasa ni with time hiyo ikakuwa mwezi wa kwanza. Na tunaangaliana, so siku moja nikawave.
Yeye anakuona.
Yeye ananiona pia.
Mhm.
Sasa venye ananiona pia na wave. Sasa with time tukawaviana. Akani wave back. Sasa kwa sababu mimi ni mtu natoka asubuhi sana. Kwa sababu golf unajua kwa wale class wengine wanataka kucheza asubuhi hasa ya 6 o'clock. So by the sometimes naenda 6 narudi jioni. Sasa kwa muda tu kuonana. Sasa siku nyingine kama natokea kazi nikakutana naye. Nikamwambia wewe ndio huwa nakuonaga pale. Akaniambia yeye ni mimi. Na by then sasa watoto wamefunga shule.
Mhm.
Na sasa hapo tukajuana, lakini sasa nikaona tena huyu ni anakaa mtoto wa shule. Nikasikia roho yangu inadunda. Nikajiambia mambo ya watoto wa shule si nzuri. Lazima niepukane nao kabisa.
Ni bibi unatafuta ama unatafuta nini?
Sasa si unajua mambo ya boyfriend girlfriend things. Of course mimi najua hii mambo yote si vizuri, fornication ni dhambi. Na nikakuwa cautious, very cautious. So nika ignore msichana for some time. Kwa sababu I think kulikuwa na yeye yenye Mungu ama Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia ebu. So tukakuwa tunakutana for some time lakini hatukuwa tunaongea. Sasa siku nyingine nafikiri nimemaliza kazi, nimeingia kazi 6, nimemaliza saa 4. Nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani sasa nikampata. Tukakutana naye kwa barabara, tukaongea, tukawa change number. So hiyo ikaishia hapo. Kwa kuwa tuna chat na mimi naendelea na kazi. And then after some time sasa akakuja kwangu yeye mwenyewe, huyu msichana.
Danger.
Ya hatari kubwa. Na nikamuuliza uko na miaka ngapi? Akaniambia mimi niko na 16 years.
Kwanza nikasikia roho imedunda. Alafu na pia majirani wakakuja wakaniambia, venye waliona msichana mara ya kwanza kabisa, wakaniambia, ndugu yetu, kuna msichana hapa, akaniambia mimi najua unatoka huko nyumbani Western. Alikuwa anafikiri mimi ni wa Western. Nikamsikiza, akaniambia unaona huyo msichana mwenye anakuja hapo kwako atakuletea shida. Sasa au mimi nikacheka nikamwambia huyu msichana hata hakuna kitu yote tumeongea naye, lakini nimekusikia. Kwa sababu hata mimi sasa in my mind hata sina kitu yoyote, sijafikiria kitu yoyote kwanza. Si amekuja tu. So ikaenda, ilikuwa sasa December. Msichana akapotea kama mwezi mmoja alafu akarudi. So aliporudi akakuja kwa nyumba. Na of course ile mambo yote ikafanyika. Mimi sasa nimeshaanguka kwa wokovu, nimerudi nyuma. So hata pastor simpigi simu tena. Si mimi niko Nairobi. Remember first kwamba nimetoka kwa presence ya Mungu, sina ile covering. Ni kama Jonah mwenye aliambiwa aende huku na ameenda kule. Sasa sina hata mtu wa kuniwarn. Pastor sasa simuongeleshi kama hapo nyuma. And then kama bado naendelea kwenda na kazi, msichana akuja akaniambia siku moja ati ako na mimba. Nikamwambia hizo ni jokes zako. Mimi hiyo mimba ni ya mtu mwingine, ya mtu mwingine, si yangu. Na mimi nikaendelea na kazi. So hiyo mwaka tu ilipofika maybe after 2 weeks, msichana alipotea kwao. Mimi sijui, kina alinipigia simu kwa moja akaniambia wewe utashikwa wewe. Nikamwambia mimi nashikwa nini? Kiburi imeniingia. Nimesahau hata kwamba nimeambiwa, nimesahau prophecy. Of course sasa hata niko naendelea na maisha ni mzuri, kazi inaendelea, kazi inachapa vizuri. So siku moja nikiwa kazi, it was on a Wednesday. Niko umbali naona watu wanne wanakuja. Niko kazi kabisa. Na unajua kwa golf course kuna watu wa maana sana wanakuja. Watu wenye wanajua majina yao makubwa kwa nchi. Wako huko wanacheza. Na hata tulikuwa na mmoja kwa group. Sasa mi zile watu walikaribia karibu, ndio nikaona auntie ya ule msichana. Na sasa ni kama wako hapo tayari, siwezi toroka. And then akakuja na akaniambia, I'm an officer from Kabete Police Station and you're under arrest. Sasa mimi ndio huyu niko kwa golf course, kuna number 1, 2, 3, 4, 5, 6. So tulikuwa number 5. So ni mbali kutoka clubhouse. Na huyu ndio nimewekwa pingo, ndio ninapita mbele ya watu wote. Matajiri wote wananiona, wafanyakazi wote wananiona.
And of course they're wondering what's wrong. Yeah.
Sasa nimeenda, ndio huyu nimeenda, wafanyakazi pale wenzangu wameniangalia, wamesimama, watu wanashangaa, hey, nini imefanyika na huyu ndugu?
Yeah.
Of course nikawekwa ndani, nikakaa. This is the very very first time ninashikwa. Hakuna siku nyingine nimewahi shikwa, hakuna siku nyingine nimewahi interact na polisi. This is the very first time ninaingia cell. Na sasa niko Nairobi, niko peke yangu. Marafiki of course hawezi ni support sana sana. Sasa niko peke yangu, baba yangu ako Eldoret. Na mimi ndio huyu niko ndani. Kwanza nikapigia mjomba yangu simu, ako Nairobi, lakini yeye hakujali sana. So baba yangu ndio huyu inabidi ajipange sasa. Mimi ndio huyu nimeshikwa, nimekaa siku ya kwanza, nikaenda nikaandikisha statement. Siku ya pili nikapelekwa kwa kupimwa. Mtu ukipatikana na kesi kama hiyo unaenda pale kwa laboratory unatolewa DNA, vitu kama hizo. So nikaenda nikafanyiwa hizi zote. Alafu the next day nikapelekwa kotini. Nikaongea na baba yangu asubuhi, akaniambia mtu akienda kotini huwa anakataa. So mimi hata sijui, sijawahi shikwa, sijawahi enda police, sijawahi enda kotini. Niko na sasa ni siku tatu sijakuwa nikikula vizuri, niko na njaa. Asubuhi mnapelekwa kotini asubuhi saa 11. Sasa nimepelekwa Kibera Law Courts. Na nikachajiwa na defilement ama alternative charge ya indecent act. So mimi sasa nikasomewa ile mashtaka pale mahakamani, nikakataa kama venye nilikuwa nimeshaambiwa. Alafu nikapatiwa bond ya 500,000.
Half a million.
Half a million, yes. So from there inabidi niende industrial area Nairobi. Remember sijawahi enda police station, sijawahi enda kotini. Sasa ndio mimi niko industrial area. Sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi. But in the process my dad came na akakuja kule industrial area kuniona. Of course ni hectic. It is a place where you don't even want your worst enemy to be. Kule remand.
So nikakaa remand kwa miezi 2 ama around 54 days. So in the process my dad alikuwa na process venye atanitoa kwanza, at least nifanye kesi nikiwa nje. Of course msichana alikuwa na mimba na ni sasa mimi naye nikashughulikiwa, nikatoka nikaenda nje. So kesi sasa, unajua mambo ya makesi inaenda inaabandoniwa, unaweza enda for the whole year na kesi haijafanyika. Sasa luckily pia nikarudi kazi. Na ile aibu yote nikavumilia tu, nikasema sasa nitafanyaje? Kwa sababu ile makosa haikufanyika kazini, hii ni mambo ya kule nje. So nikarudi nikaendelea na kazi. In the process kesi inaendelea, mimi na report mahakama. My dad alishughulika na majirani, wakajitolea, wengine title deed, wakaprocess, nikatoka nikakuwa nje. Sasa unajua nikiwa pale ni remand, sasa ndio nikakumbuka. In fact nilisikia the very words ni pastor aliniambia iki echo back in my head. It was real. Sasa nikakaa hivi nikafikiria. Yeah, sasa nikaanza sasa tena kutubu. Of course sasa nilikuwa najua Biblia, nikaanza kutubu for some time, nikasema ati afichaye dhambi zake hawezi kufanikiwa, lakini ukitubu na ukinirudia, of course nitakusamehe dhambi zako zote na nitakuponya magonjwa yako yote. So nikaanza kujoin church. Of course nilikuwa depressed for about 2 weeks, stress mingi, so nashangaa nimejiweka katika hali gani. Alafu sasa so bado niko remand. So nikatoka. Na uzuri siku ile nilishikwa tu. The next Sunday Roho wa Mungu alinena kanisani. Akasema Collins aombewe. Pastor hata hajui. Collins aombewe, ako kwa shida. Mama by the way tulikuwa tunaenda naye same church, so wakaomba sana, whole church wakashikana mikono na wakaomba. Na unajua this is a very serious case. You know, sio kitu tu ya come up with. Defilement is a very serious offense. Mtu akifind guilty unafungwa not less than 15 years in prison. Hiyo nilisomewa kwanza kabla ya kusomewa mashtaka. So nikafanya kesi. So in the process huyu msichana penye alikuwa anaishi akafukuzwa. Alikuja akajifungua mtoto msichana, na venye alijifungua nini, venye alikuja kotini kutoa ile ushahidi wake. Alipokuja kotini, kwanza kitu ya kwanza aka apologize. Akaambia mahakama, kwanza ninaomba msamaha kwa sababu ile mambo imeandikwa hapo kwa statement si ukweli. Mambo ya ukweli ni yenye nasema. Na ya pili, akasema pia hiyo mambo yote yenye imeandikwa hapo si mimi niliandika, niliambiwa niseme. So ikakuwa relief. Lakini hata akisema hivyo bado defilement case haitoki kotini.
Yep.
Ina lazima iishe. So that was in 2016. 2017, 2018 tena nikarudi kanisani. Bado ile kesi tumeweka pending. Ile inaendelea. So nikarudi kanisani. Pastor akaniambia ndio Mungu unaona huruma za Mungu ziko juu yako. Na ile kesi itaisha. Lakini jichunge sana. Ni either urudi Eldoret. Kwa sababu bado sioni kama kuna mafanikio kwako Nairobi. Pastor akaniambia hivyo. Mimi nika assume. So kama bado niko hapa kwa golf club, kuna wale jamaa wanafanya kazi, kumbe kuna mambo mchoro mchoro huwa wanafanya. Mmoja akani approach siku moja, kulikuwa na tajiri wangu mmoja, tajiri sana, siwezi sema jina yake. Akaniambia unajua mtu wako kuna pesa nyingi na huwa anabeba pesa mingi sana kwa gari. So utakuwa unatupatia kifungu yake, tunaenda huko. Mimi nachukua narudi kwa gari, sasa mimi nimeenda kwa course, of course. Of course unajua sasa kama kedi kuna ile golf bag. Tajiri anakuwekea wallet yake hapo, kifungu ya gari, kila kitu yake ni wewe amekuentrust nayo.
Yeah.
Sasa nikaona hiyo ni idea poa, lakini siwezi patia huyu jamaa kifunguo. Amenichanua. Sasa mimi nitafute best yangu. Hii ndio tutakuwa tunafanya naye hii deal. Sasa best yangu akakuja na nikaenda nikashare na best yangu, akaniambia hiyo ni poa. So tukaanza kuendelea na hii tabia. Boss wangu akikuja anacheza on Wednesday na Friday, ninampatia kifunguo. Anarudi kule kwa gari parking na anaiba.
Na uko na kesi kotini?
Niko na kesi nyingine kotini.
Anaiba nyingi.
Anaiba pesa. Of course sijui kama alikuwa anaiba ngapi, juu yenye ananiletea ndo tunagawana. Of course
Sasa mtagawana pesa kama ngapi?
Maybe 50-50 thousand ama 20.
50 what?
So maisha ikaanza kuwa mzuri.
Haujiulizi ukishikwa tena na uko na kesi nyingine ambayo ni hatari?
Sasa Akili haiko huko, Kamiti. Mimi sasa nimeshapata pesa, sasa ni kujivinjari, pizza, kuenda maout, pesa ziko za kutosha kila Wednesday na Friday. Hiyo tabia ikaendelea kwa muda. Sasa kuna siku moja yenye nilipatia kifunguo lakini hakupata pesa, akapata signed check. Hizi signed check akaniambia, tuka inquire haraka haraka, tukajua venye tutaweza cash out hizi check. So check ya kwanza ilikuwa ya 950,000.
Ayai.
Ehe. Na tukaenda tukai cash out pesa zote. So ya pili tukasema wacha tuchukue 1.5 million. Wacha tuchukue 1.5 million ndio tuondokee hii kitu kabisa, hata tuhame Nairobi sasa. Sasa mwenye tulipeleka hii check kwa bank, ule msichana mwenye tulipata si yule mwenye tulipata. So akakuwa suspicious, akapiga simu. Luckily wenye account hawakushika, signatories hawakushika simu. Si tukachomoka. Akaniambia na si mchukue hii check muende mpeleke kwa hiyo branch, mtapewa hii pesa leo jioni. Na sasa si unajua sisi tunajua hii sio kitu ya nini mzuri. Mimi nikahepa, akabaki na check. So kesho yake, after one week sasa, tena tukiwa kazini sasa, mimi na rafiki yangu tukashikwa na polisi. Sasa this time ilikuwa DCI. Huyu naye akajitambulisha, "I'm an officer from the DCI headquarters and you under arrest." Walihakikisha wameshika yule rafiki yangu kwa sababu yeye check ilikuwa imeandikwa kwa jina yake. Ehe, na sasa boss alijua hakuna venye cheki yangu ingetoka bila Collins kuhusika. Na ndio hapo sasa tukastakiwa na makosa 9. 9 counts. Moja ilikuwa conspiracy to defraud, ingine ni forgery, ingine ni uttering false document, ingine ni stealing. Zilikuwa hivyo zinaendelea mpaka 9. Sasa tukaenda tukapelekwa. Sasa unajua sasa mimi hii ni ya familiar trait. Nimeshaenda indas kwingine. Tukalala Muthaiga police station, kesho yake tukapelekwa mahakamani. Na ujue ile kesi ingine bado iko, ndio hii nimeingia kwa ingine. Na sasa nikapelekwa nikastakiwa na hizi makosa. Tukapewa bond ya 800,000 ama cash bill ya 500,000. Tukaenda tena ndani. Nakumbuka ilikuwa tarehe 21st of November 2018. Tukaenda tukasomewa mashtaka na tukaenda remand. Sasa hapa tena uzuri sasa baba yangu ako Nairobi, alikuja akapata kazi Nairobi. Tena baba yangu akashughulika, nikatoka sasa. Na ndio nilipotoka nikaenda nikakaa chini. Kukaa chini nikarudi LD sasa kwa pastor. Pastor hakuwa na mambo mengi kwa sababu hata ni kama alikuwa ameshachoka na mimi, anashangaa huyu ni mtu aina gani mwenye asikie maneno. Of course na anaweza prove kwamba ile aliniwarn na imefanyika. Sasa in the process sasa nikaamua wacha sasa nirudie Mungu. Yeah, in ile serious kabisa. Kwa sababu sasa nisiporudia Mungu, pastor alikuwa ameniambia another prophecy yenye siwezi share. Nikajua hii ita happen exactly kama sitatii. Niliporudi LD after kuomba sana, Mungu akaniambia ile kesi ya kwanza itaisha. Ndio yule msichana sasa this time round venye alifukuzwa, ikabidi niende mtafute penye alikuwa ameenda, akakuja nyumbani kwetu. Na in the process sasa ndio akaenda ile kuomba divine intervention. Hatuwezi sema ilikuwa rahisi kwa sababu si nimekuambia hapo nyuma hii kesi haiishi, haitolewi. Aka withdraw kesi.
What about the pregnancy?
So alipata mtoto msichana.
Okay. And then after that what happened now?
Na msichana ama na kesi ile kesi ya kwanza ya defilement ikaisha, lakini sasa niko na another very dangerous one. Juu hata pastor akiniambia kila siku tukiomba ananiambia, "Hey, Collins, hey, hii kesi ingine wacha tutazidi kuomba." Ikafika wakati sasa after mashahidi wote wametoa ushahidi, ikafika wakati wa kujitetea na nikapatikana niko na kesi ya kujibu.
So what followed?
Sasa venye tulipatikana na kesi ya kujibu, yule rafiki yangu akatoroka. Na ule mwingine mwenye tulichajiwa naye, yeye tukakuwa naye kwa sababu yeye hakuwa anaonekana sana. Lakini sasa yule tajiri mwenye tulimwibia alikuwa na hasira, ni mtu very influential na alikuwa anataka pia nifungwe kabisa. Nikasentensiwa, lakini sasa ile fine haikuwa kubwa sana.
How much was it?
Ilikuwa 300,000. Comparing na hiyo makosa yote, ni kama tu Mungu alinihurumia bado, kwa sababu ukishapatikana na hizi kaunti zote, kuna zingine unaambiwa userve na zingine utalipia fine. Nikakaa remand for another 3 weeks.
Ndio hii pesa ikaraisiwa na baba yangu na marafiki na nikatoka.
Okay.
Yeah.
Did you ever follow up on the lady to know about the kid?
Yeye naye akashika njia. Nikabaki na watoto. Lakini sasa yeye alikuwa ameamua anataka maisha yake, anafanya kazi yake, na kwa hivyo sasa yeye ako maisha yake saizi. So back hiyo ni 2020. So nina understand kwamba kuna a lot of pressure, especially with this generation, so they don't care. Na maybe wanaona kwamba they can get away with the rule of law, na maybe they sleep around with young and underage girls. That is a very dangerous move, especially kama uko kanisani na unajua ukweli. Ninaweza kuambia just avoid that route completely, kwa sababu hata ukiepa sheria pia kuna Mungu. Especially kama uko in a position whereby you can be revealed, unaweza revealiwa mambo kuhusu maisha yako. So ni vizuri kutii Mungu na pia kutii sheria, kwa sababu ukikosa kutii yote lazima utapay the consequences. Yeah, na most likely you'll end up in prison. And if you're lucky enough itakuwa imekuharibia jina na maybe utaanza from square one. And for this point maybe hata unaweza pata ugonjwa. Yes.
Looking back, do you regret?
Yes, I regret kwa sababu ningekuwa nimeenda mbali sana. Ningekuwa nimemake very big achievements hata kwa golf course and everything. Nilikuwa na a lot of opportunities ziliungua hivyo. Of course from the beginning niliona ni kama ninajijengea, but kumbe nilikuwa najiharibia. Tena ni vizuri kutii Mungu. Especially kama unajua neno la Mungu wazi wazi. Lazima ukuwe very serious na Mungu na utii sheria. Na hivyo utafanikiwa. Na kama ume backslide na umerudi nyuma, kimbia omba Mungu huruma zake. Kwa sababu God is very merciful. Looking back, ninaona huruma za Mungu. By now I'll be serving maybe a 20 years jail term. And I'm just humbled and I truly honor God. Kwa sababu ni huruma tu zake. Hakuna kitu yenye haiwezekani kwake. Of course, kwanza ukijirudia, anasema moyo wa kunyenyekeza anapendezwa naye. Lakini kiburi ako mbali naye. So hiyo ndio advice yangu kwa watu wote. Nasikia baraka za Mungu hazina majuto. Lakini hizi vitu zingine zote tunapata na kando zina majuto nyingi.
That is true.
So hiyo ndio advice yangu kwa the generation that is coming up.
Okay.
Na pia mimi nimejifunza big time. So for now sina haraka na vitu mingi. Ni kungojea Mungu. Mungu anasema nini.
God's time is the best.
God time is the best.
Kamiti is my name.
Sehemu moja tu ya right ya
Mashetani ndio huyo.
Eh, amechoka.
Are you for real?
We never thought that.